Wadau katika sekta ya elimu katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, wameitaka serikali kuu kuupa ama kuipa kipaumbele ufadhili wa elimu ya watoto wanaoishi na ulemavu. Wazazi na walimu wa shule ya msingi ya watoto wasio na uwezo wa kusikia na kuongea wa Kidimu wamesema elimu maalum inakumbwa na changamoto ya ukosefu wa miundo msingi na kupelekea kutofaulu masomoni kwa wanafunzi hao. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Athuman Mwakuyu, serikali kuu haijafadhili shule hiyo kutoka mwaka wa 2019 licha ya kusajiliwa rasmi na Wizara ya Elimu. Walimu na wanafunzi sasa wanalazimika kutumia bweni moja huku wakiendelea kutegemea ufadhili wa wahisani.
Mtoto wangu ana ulemavu wa deaf and blind, hasikii na haoni. Tunataka madometri. Kwa sasa unaona ni dormitory moja ambayo ina accommodate wavulana na wasichana, ambao si sawa kuchanganya hao. Na pia poleni kusema kwamba kwa sababu hakuna nyumba za walimu, walimu imebidi walale kwa dormitory, ambao sasa hiyo haikubaliki kabisa.
Natarajia tupate pesa ya free primary education, ile ya elimu ya bure ambayo kila shule inapewa. Alafu kuna pesa ya grants ambayo ndio tunanunua chakula na tunalipa wafanyakazi, na pesa ya top up huwa tunapewa top up ili tuweze kuhimili hao mahitaji yao. Bado from 2019 up to now, 2019 up to now hatujapata pesa yoyote.
Ukiangalia hata yale madarasa yote ambayo tumejenga, tumeweza kupeana nafasi ya wale watoto wenye uwezo maalum, tumeweka ramp. Na pia katika ajira zetu za walimu pia tunaangalia wale walimu pia ambao wana uwezo wa kufundisha watoto kama hawa wenye uwezo maalum. Kwa hivyo ni swala ambalo tunalizingatia katika serikali ya kaunti.
The housing back then was in a very, very poor shape. So we had a 5-year plan to build a dormitory. Luckily, through the strong support and the donation from Base Titanium, we were able to build a dormitory for 30 girls and 30 boys within just 2 years. And then we started building a classroom building with 2 classrooms and some extra toilets.
Naam, tuna imani kwamba ndugu zetu wasio na uwezo wa kusikia au kuongea kule Kidimu Lungalunga watapata usaidizi.